Mimi ni mmoja ambaye nimeshiriki sana kuhakikisha kwamba uhuru ambao Mzee Nyerere hayati wetu alikazana kuuleta uhuru ule, lakini pale nilikuja kama mwalimu Njombe.
Amen.
Sasa nimehama Njombe, nimekwenda Makambako Wanging'ombe. Kutoka hapo nimekuja Mafinga. Serikali inasema kwamba Mzee Ngwaegi, nenda kapumzike Mafinga. Nilishukuru sana kwa sababu neno hilo lilinipa nguvu ya kuja kujifunza kitu fulani hapa Mafinga. Mafinga penyewe nikawekwa wapi? Luganga, kwenye kanisa dogo tu mpaka sasa.
Amen.
Sasa Luganga na Ihongole, makanisa haya mawili nilikuwa najua Ihongole iko wapi, lakini nilikuwa napita tu kwenda wapi? Sadani, kwa shughuli za mambo ya afya na mambo mengine mengi sana. Sasa kutokana na kanisa la Luganga na kanisa la Ihongole, leo ni mara yangu ya kwanza kuja kushiriki jambo hili hapa Ihongole.
Amen.
Sasa kuna Wayao, Wayao ni kabila. Kabila hili, ushirikiano huu kati ya wapi? Luganga na Ihongole ni kazi ya Mungu.
Amen.
Sasa kuna methali moja ya Wayao wanasema nini? Kwamba chakunakana chikutanda kunondi. Chakunakana chikutanda kunondi. Hebu semeni ninyi. Chakunakana chikutanda kunondi maana yake nini? Kama wewe una mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Sasa mama kondoo, mama mbuzi, mama ng'ombe anapojifungua ndama, kila mmoja mwenye ndama yule anasema ehe, kwa namna ninavyomwangalia huyu ndama, ndio nasema kwamba chakunakana chikutanda kunondi. Yaani maana yake unamwangalia yule ndama jinsi alivyozaliwa na ametoka kwa mama ng'ombe, mbuzi na kondoo, unasema kwamba sasa huyu tena kondoo huyu kazaa jike, mbuzi huyu kazaa jike, ng'ombe huyu kazaa jike. Ndio unasema kwamba jamani, kumbe kitu kizuri kinaanzia wapi? Udogoni.
Amina.
Lazima ushukuru hivi.
Amen.
Sasa nia yangu niseme hivi, Ihongole na Luganga ni makanisa mawili. Makanisa haya yalikuwa hayajatembeleana kama leo.
Amina.
Hii yote ni kazi ya Mungu.
Amina.
Kanisa la Mungu hili na kule ni kanisa la Mungu kule. Tumeamua kukutana leo, ni kazi ya Mungu kutukutanisha.
Amina.
Sasa mwanzo huu ndio maana nasema kwamba chakunakana chikutanda wa kunondi. Jambo zuri linaanzia udogoni.
Amen.
Kukutana huku, mambo yaliyofanyika hapa Luganga John mwimbe wa kwanza IHONGOLE njooni mwimbe wa kwanza, na wale wengine njooni mwimbe wa kwanza. Hii ina maana nzuri sana. Mambo kama haya ndio mambo ya kuangalia kwamba aha, kumbe kukutana kunaleta faida kubwa sana. Hii ni kazi ya Mungu mwenyewe. Sasa tunapokutana hivi ni jambo la maana sana. Sasa tuendelee kukutana.
Amen.
Tulivyokutana leo na ninyi njooni LUGANGA jamani.
Asante.
Tembeeni LUGANGA jamani.
Asante.
Umetupakulia wali pale, wali ambao mimi sijawahi kuonja, ule wa rangi nyekundu ule. Nimekula pale mpaka nimeshiba kweli.
Amen.
Jambo hili jamani nzuri sana.
Amen.
Njooni LUGANGA.
Amen.
Tushirikiane kazi ya Bwana.
Amen.
Sasa mimi naomba sasa nitoe ombi fupi tu kutokana na ziara yetu ya LUGANGA kuja IHONGOLE.
Amen.
Kuja kushirikiana na watu wa IHONGOLE.
Amen.
Mungu, wewe Mungu ni mwema. Hakuna mwema kama Mungu tuliye naye katika kanisa hili. IHONGOLE wanakuabudu wewe Mungu. LUGANGA tunakuabudu wewe Mungu. Upendo huu umeujenga wewe mwenyewe Mungu baada ya kuweka makanisa haya mawili IHONGOLE pamoja na LUGANGA. Sasa uendelee kutuunganisha huku, ikiwezekana IHONGOLE mnaweza kujenga kanisa lingine, LUGANGA tunaweza kujenga kanisa lingine. Umoja huo uendelee, Mungu wetu. Wewe Mungu ni mwema sana. Wakati wote Mungu ni mwema. Kwa hiyo mimi nasema kwamba tumshukuru sana Mungu huyu kwa ibada ile ambayo Yesu mwenyewe alisema kwa wanafunzi wake, mtakapoondoka mimi endeleeni kuzungumza habari za Mungu kwa kusema,
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tusamehe madeni yetu, na usitujaribuni, lakini tuokoe na mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Hata milele.
Amina.
Asante sana.
Amina.